Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa habiba ilahil alamin Abil Qasim Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi al-aziz بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العلي العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، والسلام جميعا ورحمة الله وبركاته. Leo ikiwa ni siku yetu ya saba, tukiwa na mwendelezo ya kuwakumbuka watu wa nyumba ya Mtume kwa yale walioyafanya kwa ajili yetu kama Waislamu, kwa ajili yetu kama binadamu. Wanastahiki zaidi ya haya tunayoyafanya watu wa nyumba ya Mtume, kwa sababu walikwenda kuhakikisha kwamba lile umbile letu alilotuumbia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linabaki katika hali ya uhalisia wake na katika hali ya heshima ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, na hakika tumemuumba sisi mwanadamu katika umbile bora zaidi. Fi ahsani taqwim. Ahsan, neno ahsan limekuja katika sigha ya tafdhil, na katika lugha ya Kiarabu inapokuja lugha ya tafdhil huwa hakuna lingine tena, hapo ndipo kikomo. Fi ahsani taqwim, ahsan, yani mwanadamu kama kulikuwa na namna nyingine ya ubora na uzuri wa kuumbwa, Mwenyezi Mungu angekuumba hivyo, lakini ile hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilmu yake ilikwenda ikafikia kwamba mwanadamu aumbwe katika maumbile haya ambayo tuko nayo sisi. Hakuna ubora zaidi ya hivi. Na umbile hapa si kwa maana ya mwili tulionao tu peke yake. Maumbile kwa maana ya kila unachomiliki mwanadamu katika maisha yako, katika kila siku yako. Ukumbuke kwamba mwanadamu ndiyo kiumbe wa mwisho kabisa katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuviumba, na akawa atasema ameiumbia hii dunia na viliomo ndani yake kwa ajili ya mwanadamu. Hapa ndipo anapokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya takwim. Yani alikuumba wewe kama mwanadamu hivyo ulivyo, kisha akajalia kila unachokihitaji katika ulimwengu huu kama wewe utakuwa ni mwenye kukipata.
Kakuumba katika umbile bora hilo la kimwili, na ukawa una mifumo mbalimbali katika mwili wako, mifumo ile inayoharakisha mwili wako na kufanya mambo mbalimbali ambayo yatakana wewe uwe utarudi nyuma na kujiuliza, na natija yake umshukuru Mwenyezi Mungu, ushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu kila alolifanya liko nyuma ya hikma ya hali ya juu sana. Baada ya kuwa wewe ushaumbwa katika hali yako hiyo, una macho, una pua, una mdomo, una tumbo, una miguu, una mikono, wa hakadha. Kisha akakutengenezea na mazingira mazuri sana ya ulimwengu wetu huu, dunia yetu hii. Akakuwekea oxygen, hewa hii tunaovuta, akakuwekea na mwangaza jua, akakuwekea na usiku ili kupumzika, akakuwekea na mambo mbalimbali ambayo wewe ukizaliwa wayakuta, na maisha yanapanda ya ukikua polepole mpaka unafikia upeo wa kuondoka ulimwenguni. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutumilizia mitume na vitabu na waonyaji na kila sampuli ya zuri ambalo wewe lau utatabikisha yale ya Mwenyezi Mungu, basi katika ulimwengu huu huwezi kuwa ni mtu mwenye taabu na hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayajalia maumbile ya kuwepo ulimwenguni sisi ni kupitia kwa mama mwanamke ambaye ataweza kuwa na uvumilivu ndani ya miezi 9, yeye akihangaika na wewe, akienda huku akirudi huku, shughuli mbalimbali mama anakimbia nazo na wewe uko ndani ya tumbo lake. Kisha akuzae katika hali ya unyonge kabisa, na baada ya kuzaa kukajengwa huruma ndani yake, akawa ataweza kukulinda na kukuhami na kukuhifadhi na kuhakikisha wewe unakuwa katika njia bora zaidi. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile bora zaidi. Kila unachotizama katika maumbile ya kimwanadamu na yaliyomzunguka ndani yake utakuta uzuri tu wa Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu. Sasa uzuri huu ulikuwa unatishiwa, ulikuwa unafikia kuporomoshwa na kuangamizwa. Ndio watu wa nyumba ya Mtume wakiongozwa na Al-Imam Hussein alayhi salam waliweza kujitolea kuhakikisha umbile bora hili la mwanadamu lenye kubaki ila yaumil kiyama. Kwa nini? Kwa sababu maisha pasi na vile Mungu anavyotaka ni maisha bure, ni abath, ni upuuzi aslan, kama ambavyo tutakujaeleza huku mbeleni tunapozungumzia ashabab, vijana. Kwa hiyo watu wa nyumba ya Mtume waliyafanya walioyafanya yote ni kuhakikisha kwamba yale maumbile ya mwanadamu na uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni wenye kubaki na kuendelea ila yaumil kiyama. Ndio maana tukawaita maimamu hawa, ndio maana wakaitwa viongozi hawa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema Al-Imam Hasan wal Husaini imaman in ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, In qama au qada. Al-Imam Hasan na Al-Imam Hussein, Bwana Mtume alijua kutafanywa vitimbi na vituko, kuwadhalilisha na kuwatenga katika masulia, lakini uimamu wao hautotelezeka wala hautotendeka, hautokuwa mbali na masulia yao kama maimamu. Ni maimamu wako kwenye kiti, kwenye utawala, au wametengwa kwa nje ya utawala wao, watabakia kuwa ni maimamu. Na tutamwona Al-Imam Hussein anayafanya anayoyafanya, si kutafuta ukubwa, hakutaka ufalme wa Yazid. Al-Imam Hussein alitaka kuhakikisha maumbile ya Mwenyezi Mungu yamebaki salama. Hili ndio lilomsukuma Al-Imam Hussein alayhi salam. Tukiwa tuzungumza juu ya vijana al-Shabab, hasa tukimzingatia Al-Imam Ali Zainul Abidin ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam, vijana kama tulivyoashiria jana, aya kadhaa na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume zikionyesha kwamba hawakusaulika ndani ya Qur'an vijana. Wana daur ashabil kahfi, vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ni vijana wale, fityatun. Mpaka leo tunazungumza habari zao na Qur'an haitofuta habari zao. Vijana wana daur tena la msingi kabisa. Bila kupoteza wakati, nataka kusimama kueleza umuhimu, ahmiyatul marhalatu shabab, umuhimu wa stage ya vijana shabab. Hiyo stage uko nayo wewe kama kijana shabab, umuhimu wako ni aina gani? Mpaka tuje tuzungumzie uongozi wako, ni sharti uelewe kwanza umuhimu ulionao katika mujtamaa. Hiyo level uko nayo wewe kama kijana ina umuhimu wa hali ya juu sana, na yasingegusiwa ndani ya Qur'an na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume zikiashiria ukubwa na uzito wa marhala ya ushabab. Na ndio utaona kwamba ajibu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule peponi watu wote watakuwa katika kiwango cha ubarobaro. Hakuna watoto wadogo kule wala wazee. Ni marhala ya ushababu. Hii ni nukta asasi sana natakana uifikirie. Peponi ndio malengo ya watu wote ulimwenguni, waumini Waislamu na dini mbalimbali, watu wote wanazungumzia, kila mwenye kuamini akhera anazungumzia pepo, maisha ya mbinguni, maisha ya raha, maisha ya milele. Mwenyezi Mungu akatarget kwamba ili nimlipe mwanadamu kwa juhudi zake hapa ulimwenguni, lazima nikamweke katika stage hii ya ubarobaro, ndo ataipata hasa ile raha. Ni marhala muhimu sana hapa, lakini umuhimu wake si wa maskhara, yatakana uzingatiwe na ufanyiwe kazi vilivyo. Nukta ya kwanza ni fatratul quwwati wal intaj. Marhala ya shabab ni kipindi cha nguvu, wal intaj, na matokeo. Kazi ukiwapa vijana yoyote ile, kwa sababu ya nishati walionayo na nguvu, lazima kupatikane natija. Na ndio utaona Kila mwenye malengo yake, almustahdafu ni shabab. Kila mwenye malengo yake, mwenye malengo mazuri awalenga vijana, mwenye malengo mabaya iwalenga vijana. Bwana Mtume katika harakati zake amelenga vijana, na mitume wote. Ukisoma historia ya mitume ndani ya Qur'an utaona kina Nabii Nuh hawakukubaliwa ila watu wachache, tena vijana. Nabii Musa vijana, ndio target, ndio nguvu, hapo ndipo mambo yatasonga mbele. Kwa hiyo ni fatratul quwa wal intaj, ni kipindi kilichojengeka kwenye nguvu aina fulani, lazima mambo yasonge mbele, lazima kupatikane natija. Ndio kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria katika aya ya Qur'an akisema, wawasaina al-insana biwalidaini ihsana hamalat ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wawasaina al-insana, yule walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu anasema tumemuhusia mwanadamu juu ya nini? Biwalidayhi ihsana, kwa wazazi wake wawili nini? Wema. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Mwenyezi Mungu kisha akaruka kwa baba akaenda kwa mama bil khusus. Shekha, mama alivyo na uzito wa mambo, akakubeba mama kwa uzito na akakuzaa kwa uzito. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kukubeba kwako mama na mpaka kukubembeleza na kukulea wewe, kunyonyesha ni miezi 30. Hatta idha balagha ashuddahu, mpaka unafika kiwango cha nini? Cha baligh, kiwango cha nguvu. Wewe ni baligh aqil 15 wa balagha 40 sana. Hapo sasa unatembea mpaka miaka 40, wewe unatembea katika kipindi cha ubarobaro. Wanazuoni wetu wa Kiislamu wametuhadidia, wametuwekea kwamba ubarobaro unaanzia kuanzia baligh aqil miaka 15 hapo mpaka 40, wewe uko katika kiwango cha ubarobaro hapo. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Unatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa utukufu na nguvu ulionayo kama kijana sasa barobaro, kile utizamavyo uko very flexible, uko tayari wewe kwa kila mapambano, umejiandaa, uko sawa, unatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hiyo ni kipindi cha nguvu hichi na kutoa natija kwa maumbile yale Mwenyezi Mungu aliyekuumbia wewe. Aya ni nyingi, kwa kuchelea wakati nitaziepuka. Nukta ya pili ni afdalul marahil al-umri, katika umuhimu wa kiwango cha shabab, marhala ya shabab, stage ya ushabab, kwamba ndiyo Steji iliyo bora zaidi katika umri wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndio kuna kamali alhawais. Hapo zile hisia zako zote zimekamilika hapo, hisia za kifikra, hisia za kishahawa, hisia za kihuruma, hisia za kishujaa. Kila sampuli ya hisia umebeba wewe na zimekamilika hapo ukiwa katika marhala ya ubarobaro, ya ushababu. Ndio kipindi ambacho unatamata wewe, unastarehe, unapata saada katika kila unalolifanya, ikiwa walifanya kwa maana ya kulifanya kiujuzi na kiufahamu, unasikia raha wewe katika kulitenda jambo. Ni mahali muhimu sana, ni mahali, ni kiwango, ni stage bora sana katika umri wa mwanadamu. Ndio Bwana Mtume anasema fadlu shabul abid, ubora wa barobaro ambaye ni mcha Mungu. Sikiliza maneno haya Bwana Mtume vizuri ha? Asema fadlu shabul abid, ubora wa barobaro ambaye ni mcha Mungu, yuamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, ala sheikh al-abid, juu ya mtu mzima ambaye ni anafanya ibada, baada ma kabura sinna, baada ya kuwa amekuwa mtu mzima sasa, ubarobaro umemtoka, ndio anatafuta matasbihi, ndio anatafuta misahafu, anatafuta khairat. Sasa Bwana Mtume anasema wawili hawa kafadhli lmursalina ala sairi nnas, kipimo chao hao ni mfano wa mitume wale waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu na watu wa kawaida. Sasa wewe angalia mwenyewe, ni masafa yaliyoje hayo. Mimi wapi na wapi na mitume? Mimi mtu wa kawaida, sio? Wapi na wapi na mitume mimi? Na sote sisi na binadamu wote tuwafikia wapi mitume? Ndio Bwana Mtume anatoa kipimo ya shababu ambaye ni abid, anamcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na shekhe ambaye nguvu zimemuishia, mambo kadhaa kadhaa hawezi kuyafanya kwa sababu mwili haukubali tena, ndio yazembea na matasbihi na Qur'ani. Hatusemi hayafai haya, la, yafaa sana, sikati tamaa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume anakupa kiwango kwamba anzia pale ubarabaroni, huku wengine kote kungekuwa sawa. Ndio Bwana Mtume anasema watu wawili hawa, barobaro wa mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu na mzee, baada ya kuwa shamaliza maliza ndio yuwajibidisha katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Huyo ni mfano wa mitume na watu wa kawaida, hawezi kumfikia huyu mtu mzima, huyu mzee hawezi mfikia huyu barobaro katika ibada zake, kwa sababu yuko katika nishati, yuko katika hali yake ya kuwa, yuko katika hali ya ukamilifu, lolote anaweza kulifanya, shahwania yake ni ya hali ya juu. Anapojinyima, huo ni jihadi kubwa ameifanya, ile ni jihadu nafsi. Anapojizuia kufanya uzinifu na kwenda kwenye anasa za kipumbavu za kiajabu ajabu, huwa amepigana na nafsi yake kiukweli, sio amechoka tayari mtu piga miaka 50 60 ndo anafikiria kuacha acha mambo, acha nitubie, acha nitubie. Ulikuwa wapi wewe? Kwa ni kiwango muhimu sana hichi cha ubarobaro. Nukta ya tatu ni atwal marahil umri. Wewe tokea uko tumboni kwa mamako mpaka ufikie kufariki uage dunia, tena tujalie kifo cha kawaida kama alivyotubashiria Bwana Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Mtume anaposema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri katika umma wangu ni baina ya 60 na 70. Wa aqallu man yujawizu dhalika, wachache sana wanaopinduka hapo 70 hapo. Sasa ukipiga hesabu ya kati baina 60 na 70, ile average yake utaipata ni miaka 65. Tufanye hesabu haraka haraka hapo. Kijana anatoka katika marhala ya tufula. Unapozaliwa wewe unazaliwa kama mtoto, unakuwa mpaka miaka 14 wewe bado ni mtoto mdogo wewe. Miaka 15 mpaka kufikia miaka 65 wewe asilimia yako ni asilimia 22, 22%. Marhalatu shabab ni baina ya 15 mpaka 40 kama ilivyoashiria aya. Wewe una nisba ya asilimia 40, 40% katika umri wako hapo, 40%. Ushamwacha kule mtoto mdogo ana 22. Marhalatul kuhula, umeingia katika utuzima sasa, ni baina ya 41 mpaka 50. Huyu ana 15, 15% huyu. Kisha marhalatu sheikhukha, ule uzee sasa, baina ya 51 mpaka 65, huyu amepawa 23, nisba 23%. Kwa hiyo ukiangalia marhala ya ushabab ni marhala atwal, 40%. Kwa hiyo ni marhala muhimu sana hapa. Kuna mambo kadhaa wewe waweza ukayafanya ambao ulikuwa huwezi kuyafanya ulipokuwa mdogo, wala huwezi kuja kuyafanya unapoingia katika utuzima na ukawa mzee hapa. Kwa hiyo kwa ile uadilifu wa Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu akajalia kipindi hichi kwa kuwa ni kipindi muhimu, akakupa umri mrefu hapa, kipindi kirefu, ili uweze kufanya mambo kwa maana ya mambo, sikwenda kuharibu haribu na kuvuruga mambo, ukaharibu maisha yako na mengineyo ambayo si katika malengo ya kuumbwa kwako wewe. Nukta ya nne, ashabab imadul mujtamaa au al-umam. Nukta ya nne ni kwamba shababu ndiyo migongo ya jamii na mataifa yote. Kila taifa unaloliona limepiga takadum, piga hatua za mbele katika uvumbuzi, katika ilmu, katika maendeleo, basi ujue shababu, hii stage ya miaka 15 mpaka 40 ndio imefanya kazi sana hapo. Hapo nguvu hiyo imetumika vizuri sana. Ni marhalatul khair ala mustawa alfardi wal jamaa. Shababu ni marhala ambayo ni ya kheri nyingi sana katika mustawa wa mmoja mmoja individually. Ikiwa wataka mafanikio ni hapo bwana. Usingojee mambo yamepinduka huku ndio unaanza kwenda mbio za kutafuta ilmu, mbio za kutafuta uchumi, mbio za kubadilika akhlaki zako na maadili yako. Hapana, umechelewa wewe. Ni kipindi hichi Mungu alichokupangia, ima mmoja au jamii. Na taban mmoja mmoja mkiwa mmeharibika, ni kwamba jamii pia imeharibika. Hukmul juz'u hukmul kullu. Ukuta wa jiwe ni ukuta jiwe huo. Hauwezi kuitwa ukuta wa nini? Wa mbao. Jamii ikiwa imeoza, vijana wameharibika, ni jamii ndio imeharibika hivyo. Huwezi kupanda chungwa ukavuna nini? Embe. Si katika maumbile.
Kwa hiyo ni kiwango kizuri hichi, stage muhimu sana ambapo kijana watakana utizame namna gani unaweza kuchunga katika kuhakikisha kwamba wewe umebakia katika line na manhaji anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashababu walqiyadatu wataghyir, barobaro na uongozi na mabadiliko. Hizi ni vitu vitatu asasi kabisa. Wewe kama kijana ni unsur shekh, wewe ni element asasi kabisa katika mujtamaa. Walqiyada, na uongozi lazima utembee kupitia misingi ya vijana, kwa sababu ndio kitu cha kati, ndio uti wa mgongo wa mujtamaa. Wataghyir, lazima kuweko na mabadiliko. Ulimwengu unaenda katika mabadiliko. Zama za Mtume si leo, zama za masahaba si leo. Wale ambao mara nyingi wanataka kutulazimisha kwamba hawakufanya Mtume, hawakufanya masahaba, huwa wanaghaflika kwamba ulimwengu unakwenda katika tatawur. Ni maumbile ya Mwenyezi Mungu haya, hayakimbiliki. Usije ukaturegesha zama za Mtume, Sheikh. Tunakwenda katika mabadiliko. Kwa vijana na uongozi na mabadiliko ni kitu asasi, lazima litazamwe jambo kama hili. Alqiyada, nini kiada? Meeleza shababu nani? Ma baina 15 ila 40, sio? Kijana mwenye nguvu, mwenye nishat, mwenye hamasa, jazba. Hizi zote zina ni ghariza, hizi zina umuhimu wake katika maisha ya mtu. Alqiyada, nini uongozi? Mpaka utanasibisha kwa barobaro, kwa kijana. Hiya amaliyatu tahriku nasi nahwi alhadaf, ni ule utenda kazi ambao unaharakisha, unasukuma watu nahwa alhadaf, kuelekea katika malengo. Ndio qiyada, sio kubuli watu, sio umepewa cheo wewe sasa watakulazimisha watu wafanye mambo, wataka kufanya mambo yote yawe unavyotaka wewe wa hakadha. Hapana, si uongozi huo. Taban, bila uongozi hakuwezi kuwa na kiongozi. Uongozi lazima utangulie. Nini hadaf? Nini maana ya hadaf? Alhadaf huwa ma yas'a ilayhi alfardu min ajli tahqiqihi. Kiongozi ni yule anayehakikisha kwamba watu wanafikia lengo. Lengo nini? Ni kile ambacho kinakimbiliwa katika kutekelezwa kwake, na lina masharti yake hili lengo. Masharti ya hadaf nitayakimbia haraka haraka nikichunga muda wangu, naona unanipotea kabisa. Sharti la kwanza, an yakuna zamanu muhaddada. Aliwezi kuwa lengo ni kitu mutlaq tu. Wewe mwanadamu mwenyewe umri wako ni muhaddad, vipi unakuwa wewe huna malengo yako hayana muda? Unataka kujenga nyumba lakini haieleweki utaijenga lini wewe. Lazima kuweko na zamani muhaddada, zama maalum, umepanga lengo lako lazima litimu. Ya pili, an yakuna waqi'iyan, lengo lenyewe liwe lina uhalisia wa kufanyika, sio kitu muhal. Usianze kufikiria vitu kwenye khayali yako Sheikh, vitu ambavyo haviwezekani. Wewe unakaa ukaanza kufikiria, hata ukipanga miaka 10, miaka 100, ni kitu hakiwezekani, muhal. Kwa hiyo lazima lengo lako niwe kitu wakii, kitu ambacho chawezekana kufanyika. Nukta ya tatu, lengo liwe ni kabili litahqiq, Naam, ni kitu chawezekana, kimefanywa na wengine na kule na kule, lakini liwe lawezekana kwa uwezekano ulionao wewe, kabil litahqiq, wewe uwezo huo uko nao, sio unaona kina fulani wamefanya na wewe pia waona pia waweza kufanya. Hapana, lazima kuwe na maandalizi. Lengo lazima liwe na nini? Kabilia ya tahqiq, maandalizi yapo. Nikimalizia nukta ya nne, lengo lazima liwe ni muhaddadi wa qabili lilqiyas. Hilo lengo lenyewe lazima uliainishe. Wataka kujenga nyumba wewe, ndio lengo lako. Nyumba yenyewe ni ya biashara, nyumba yenyewe ni ya makazi yako tu, ni ofisi. Lazima liwe na kipimo, ndio utaweza kuyakamilisha haya masharti mengine nyuma tuliyozungumza. Nataka thamani ngapi nyumba unayojenga? Hii ni mifano ambayo tuipiga kuhakikisha kwamba unaposimamisha na kwamba wewe ni kiongozi na una malengo, lazima vitu kama hivi uweze kuvizingatia kama kijana, kama shababu. Shababu saleh, vijana walioongoka saleh, wanakuwaje? Wanatengezwa vipi? Lazima kuweko na malengo katika kuwaunda vijana, na kama haliwi lengo la jumla la kuwa wawe ni barobaro wema, hakuna lengo lengine. Vile vitu vya kuweza kuwapelekea mujtama kuweza kuunda shababu waliowema, lazima wazingatie vitu hivi vinavyofuata. Ya kwanza ni gharsul aqida wal fikru wal qiyam. Lazima kupandwe kwenye mabongo yao akida wal fikr. Lazima akili itaharaki iweze kufikiri fikra njema, shekh, nahwa alhadaf, katika kuyakimbizia malengo. Lazima wajengwe kwenye mabongo yao akida yao na fikra zao na qiyam na misimamo katika kuhakikisha malengo yanapatikana. Pili, binaul ihtimamat nafia, kuwe kutakuwa na kujengwa kwa barobaro ihtimamat, ile hima anafia. Sio barobaro awe atakuwa ni hima yake ni mambo ya kipuuzi tu, ngoma, michezo, anapoteza muda mwingi sana kwa mambo ya kijingajinga. Ni ajengwe katika fikra zake na akida yake kwamba kuna mambo ya kimsingi sana, awe na dhamira za ndani kwamba mimi ndio masulia wa mambo haya kama barobaro. Tatu, tanmiyatul maharat, lazima kuwe na ubunifu na kuhakikisha zinaboreshwa zile talent na skills. Leo utaona wenzetu wazungu wanapiga hatua za haraka sana, ni kwa sababu wanachunga sana zile skills na talents za watoto wao mapema sana, kama ambavyo tutakuja kuona kesho inshallah, Mungu akipenda, zile masadir ambazo zinamkuza mtoto, kwamba lazima vitu kama hivi watizame talents za watoto, skills zao, si kwenda kumbebesha begi limejaa vitabu kwa somo nini, notes, tokea mwalimu aingie darasani mpaka watoka mwanafunzi andika tu.
Kilichosomeshwa haukukisikia. Matatizo. Kwa hiyo lazima ziangaliwe zile skills na talent. Ikiwa tunataka kutengeneza barobaro waliongoka, tena ni vielelezo kama nukta hii inayosema alaqati wal ashabi salihin, wana mafungamano afwan, kunakuwa na mafungamano ya hali ya juu na kujenga shab au shababu ambao ni salihin, ni wema katika mambo yao, katika kutekeleza kwao kuna uadilifu, kuna maadili, kuna akhlaki na mengineo. Alqudwa, lazima hivi vitu vitizamwe kwamba ndani ya shababu kuna kielelezo, kumeundwa kielelezo ndani yake. Generation, watoto wanapowatizama ndugu zao wakubwa barobaro, wana picha wanaichukua, wana mfano, kuna kioo wanatizama. Huku ndo kuunda barobaro ambao wanajalia taifa, mujtama ni wenye kukakamaa, mujtama ambao unajua unatembea vipi, mujtama ulio hai. Nikimalizia haraka haraka kwamba wewe kama shabab, kama mwanadamu, kuna vitu vinne hivi umevibeba hapo ulipo, na visipochungwa vizuri hivi, vikiwa na halal moja katika hivi, basi kunakuwa na matatizo makubwa sana katika maisha ya yule kijana, katika maisha yako wewe kama mwanadamu, katika maisha yako ya uongozi na unaoongoza. Kitu cha kwanza arruh, hili lazima kitu kipimwe. Kitu cha pili al-aql, takuja visherehesha kesho inshallah Mungu penda. Al-aql unayo hiyo. Al-atifa, unazo shughuli wewe, kuna gharaiz unazo umebeba wewe, na kuna aljasad, mwili wako. Hizi vitu vinne vyote vina haki yake. Vikikosekana hivi kufanyiwa muadala unaostahiki, basi kumeharibika kila kitu. Yatakana jamii itizame vizuri sana wakati wanapokuwa na malengo ya kumuunda kijana barobaro sharp, lazima kuwa kuna nyanja katika maisha yake, kuna vitu katika maisha yake lazima vitizamwe kwa makini ili viweze kufanyiwa kazi na hakikisha kwamba amekuwa kweli barobaro aliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu, na ni kwamba ni stage muhimu sana hii katika maisha yake, katika umri wake. Mpaka hapa inshallah tutasimama. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqqa warzuqna ittinaba wa arina albatila batila warzuqna ittinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.